Shati babu.
Si mamako mzima, yule si mamako, yule si mamako unakaa naye gesti kule.
Shangazi. Inatosha shangazi, mbona utakuwa unakuja watu mtaani?
Eh? Yule sio mamako nakuuliza.
Ah. Utakuja kuja raia kibao huko rafiki yangu.
Pumbavu. Huyu ndo anayetaka tuzalilishane mitaani. Mjinga.
Tunapitia wapi Samia, njia yenyewe tushapotea.
Unachechemea nini? Unachechemea nini?
Huku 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 huku.
Wewe huku nyumbani unajifanya kama nyumbani kwenu hujui.
Vaa shati babu.
Kwani mimi nimekuwa mtuhumiwa mwanangu, mimi
Mike.
Hebu kelele bwana.
sikuelewa bwana.
Acha hizo babu.
Ah, bwana usiniletee bwana, sitaki bwana.
Mwana wa kuniharibia vitu na kuzingua.
Kwani mimi sitaki bwana, basi mwanangu tutagombana.
Na kuzingua basi. Basi na kuzingua.
Tusituane tu. Bwana mwanangu mimi
Chocha huyu bwana.
Basi. Basi na nini? Basi.
Basi basi.
Basi. Hivyo una akili.
Basi.
Una akili wewe.
Basi mibao.
Basi. Wewe hujapigwa wewe.
Basi
Hujapigwa wewe basi. Hujapigwa wewe basi.
mwache shangazi.
Eh?
E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, kumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana. Shangazi, huo mkaushie basi bwana.
Mpuuzi kweli huyu. Ananiletea wazimu mimi. Hivi anajua thamani ya mwanamke kumtolea figo? Anajua thamani yake huyu? Kinga unaenda kukaa na zee zima lile kule gesi.
Sasa hivi jamani. Shie basi sasa hii so
Shangazi ishakuwa sasa
Eh?
fresh.
hivi shangazi.
Wavaa shati basi.
Ushakuwa umekuwa nini? Unaweza ukatembea yule si mamako mzima, yule si mamako, yule si mamako unakaa naye gesti kule.
Vaa shati babu. Shangazi. Inatosha shangazi, mbona utakuwa unakuja watu mtaani?
Eh? Yule sio mamako nakuuliza.
Ah. Utakuja kuja raia kibao huko rafiki yangu.
Pumbavu. Huyu ndo anayetaka tuzalilishane mitaani. Mjinga.
Tunapitia wapi Samia, njia yenyewe tushapotea.
Unachechemea nini? Unachechemea nini?
Huku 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 huku.
Wewe huku nyumbani unajifanya kama nyumbani kwenu hujui.
Vaa shati babu.
Mpuuzi ni
Shangazi, inatosha, mtajaza watu mbele huko.
mjinga huyu.
Usafiri umesimamia wapi?
Atatembea kwa miguu mpaka nyumbani. Mbwa huyu.
Ah, sasa mimi sasa na hadi kwenu ujue. Yaani sasa kufika kwenu unaona nataka niwaachie katikati tu.
Nini?
Mwanangu, lakini mambo yako unaniletea mwanangu utakuja kukumbukana.
Au kama vipi tunaenda ofisini
Mimi
Utakumbukana nini?
kwangu.
nakwambia mambo unaniletea utakuja kukumbukana.
Utakumbukana nini?
Kumbukana vipi babu, wewe umetaka
Utakumbukana na nani?
Mimi sijapenda mwanangu mambo unaniletea
mwenyewe.
Hujapenda nini?
mwanangu, mambo gani hayo?
Mjinga wewe.
Kwa mwanangu kimbele mbele kishenzi wewe.
Ah, sasa nisikilizeni jamani, huku tunapoenda ndio jitu kibao.
Afu abasi unachonga barabarani.
Karibu. Omari, sikilizeni. Ah. Kosa tunafanyaje shangazi? Maana mimi mwenyewe nimeishiwa pozi. Yaani sijui hata tunafanya kitu gani. Ah. Yaani nikifikiria maisha yule dada, kimshikia yani mshikaji wake ndo hivi yani. Hana mpango yani. Ndo kwanza mambo yanazidi kuwa magumu. Nikichanganya na hizi habari nilizosikia huku ndo yani mambo yanazidi kuwa mengi yani. Hivi kwa nini mwanangu basi mwanangu nashindwa kuelewa mzee? Ah, yani mwanangu umeenda kumtelekeza kwa shangazi yako kabisa mazima umeondoka. Watu tunapambania jambo lako unaona usiku na mchana mwanangu. Da, umeondoka kabisa unataka kukaa mwanangu hoteli na mtu siku tatu. Unabeba mpaka nguo mwanangu, nguo unaondoka nazo.
Zompa. Nadhani unakumbuka kauli yangu ya mwisho hapa nilisema nini? Mimi nikianzisha jambo langu haliishi mpaka liishe. Sijui unanielewa? Niliahidi hapa yule mwanamke nitamtafuta na mpaka nitampata. Sasa nimempata. Bado halijaisha. Nataka nimwambie huyu bwege huyu asioelewa kutembea na wake za watu. Unajua kwa nini nimebeba hili wigi? Unajua kwa nini nimebeba hili wigi? Wewe kama unajua huyu ni mkeo, lazima utakuwa kuna baadhi ya vitu unavijua. Nimebeba hili wigi kama shahidi. Nampigia simu mume wake. Alafu tuone nimpe hili wigi kama atashindwa kulijua kwamba hili wigi la mke wake. Unamwacha mwanamke mzuri pale nyumbani, unatoka. Hivi unajua jinsi alivyotoka Zompa? Ametoka kama anaenda uani.
Sasa shangazi ya masuala yakifika kwa mume wake huyu unamsababisha matatizo ujue.
Eh?
Huyu unamsababisha matatizo mwanangu.
Ndipo ajue dunia jinsi inavyokwenda. Mjinga huyu haelewi.
Usije ukachukulia poa mume wake akija kuona hili swala.
Mwanangu wewe mnafiki sana huyu.
Sasa unafiki wangu mimi nini mwanangu?
Ah, si ndio unataka.
Ah, wewe mara ngapi nakuelekeza?
Ah, yaani mimi ninapodhalilika wewe unajisikiaje?
Sio kudhalilika, mimi nakuelekeza mara ngapi ya basi?
Unadhalilika.
Mara kibao mimi nakuelekeza mwanangu tulia. Ah, tumemchukua mwanamke wako yule mpaka sasa yuko kwa shangazi yako.
Ah, ni maisha yangu bro.
Tulia.
Kwani wewe
Maisha yako wapi basi? Maisha gani hayo unayotaka?
Kwa mwanangu una enjoy yani kama hivi dada anavolia kila siku sababu yako unaona wewe ndio safi au sio?
Eh?
kwa hiyo una enjoy mimi ninapodhalilika?
Umeataka mwenyewe kudhalilika. Kwa nini usingetulia pale kwa shangazi yako? Au kwa nini usingetoka pale angalau angeenda nyumbani kwake kule kukaa?
Zompa ameenda kutoa nguo kule chumba alichokuwa anakaa na mkeo.
Hivi mwanangu angalia mpaka nguo umebeba mwanangu nguo.
Shangazi leo mtu mzima sasa hivi shangazi.
Ameenda kuishi gesti.
Unajua mimi nakuheshimu unajua shangazi yangu unajua.
Wewe mtu mzima gani wewe?
Abasi, hebu nisikilize.
Mimi nishakuwa sasa hivi mambo kufuatiliana fuatiliana, mambo mengine shangazi afikia naye na mipaka.
Abasi
Yaani tuwekene mipaka shangazi, mimi nishakuwa.
Abasi usinikele mimi.
Ndio maana nimetoka nyumbani nikaenda kupanga. It means kwamba kuna mambo mengine wewe huwezi kuelewa. Wewe baki tu kama mzazi nafasi yako, lakini kweli shangazi unanifuata hadi guest, kweli unanidhalilisha. Anakuja na makamera kamera yake, wewe mwanangu usinirekodi bwana.
Wewe
Tulia bwana, tulia.
Usinirekodi mwanangu.
Acha hizo.
Abasi, Abasi
Usinirekodi,
Umeataka mwenyewe,
nitakutia makofi
usinirekodi mwanangu.
umeataka mwenyewe.
wewe.
Acha kuzingua.
Abasi unanijua.
Unanirekodi vipi bwana?
Au tuletee hizo. Wewe umeataka mwenyewe mwanangu. Kwa sababu ushamkosea yule dada sana ujue.
Hivi una akili kweli wewe?
Wewe umemsikia anachokisema?
Ushazingua sana ujue.
Wewe umemsikia anachokisema?
Anaongea nini?
Hivi yule mwanamke ana tofauti gani na mimi? Hivi wewe hivyo ulivyo unaweza kutembea na yule mama yule? Eh? Unamwacha binti wa watu. Hivi unaelewa maana ya kumtolea mtu figo wewe? Hivi unajua thamani ya figo wewe?
Yaani mwanangu haujali.
Hivi videvu ndevu vyako hivi ndio vinakusumbua hivi?
Au umemroga nini mshikaji huyu?
Eh?
Yeye anafanya vitu yaani anafanya kitu cha ajabu mpaka nashangaa. Sio kitu cha kufanya na binadamu wa kawaida.
Sasa kama yule mwanamke amekuroga, sasa leo mimi nakuzindua. Umeelewa wewe? Haya masikio haya nikusemelezee, labda ndo utasikia.
Shangazi, mimi hapa ninachokiona tunampigia mbuzi gitaa, huyu hawezi akaelewa.
Huyu ataelewa. Nimesema Zompa ataelewa.
Hivi kwa situation ambayo tulikuwa nayo, eh? Juzi mimi nilikwambia huyu hawezi kuachana na yule mwanamke wake, kashakwambia kila kitu anatoa kule, hela anatoa kule, sijui nini, hawezi akaachana naye kirahisi.
Zompa,
Sasa kibaya zaidi, kumbe mke wa mtu mwanangu. Hivi kweli mwanangu, yani mke wa mtu mwanangu?
sasa niambie. Na ndio maana yule mwanamke hakuthamini huyu wakati anaumwa. Laiti angelikuwa anamthamini huyu wakati anaumwa, angemtolea figo. Alishindwa kumtolea kwa sababu yule ni mke wa mtu. Yule ni mke wa mtu. Hivi unaelewa maana ya mke wa mtu?
Shangazi, mimi nakuheshimu unajua. Na mimi haya yote ninayoyafanya hapa ni kwa sababu tu ya kulinda heshima yako. Shangazi, nakuapia angekuwa mtu mwingine. Angekuwa mtu mwingine sio wewe. Sasa shangazi, yani just imagine alafu unaongea kabisa eti kwamba utampigia simu mumewe. Yaani ili iweje yani?
Nampigia simu mumewe, namwambia
Ili iweje shangazi? Hivyo vitu vya mipaka shangazi. Kwani yani
mshenzi nini wewe? Una uwezo gani wa kunifokea mimi? Nakutia mbao mimi we mbwa wewe. Unanifokea mimi wewe? Eh? Unapata wapi ujasiri wa kunifokea mimi? We fala wewe. Hivi wewe unataka laana? Unataka laana?
Shangazi, mimi ninachokiona hapa bora tuangalie tu utaratibu wa kumsaidia yule dada.
Eh?
Mimi ndo ninachokiona. Lakini kusema yule dada mwenyewe tukimkabidhi tena kwa huyu jamaa matatizo yanaongezeka.
Zompa. Yaani mimi nimekuambia hivi.
Kwa haya yanayoendelea
Huyu atamuoa. Hivi unanielewa? Kwa sababu amemsaidia kijana wangu mpaka leo ni mzima, lazima mimi nipambane.
hivi. Shangazi,
Ah, basi atamuoa yule mwanamke.
muda mwingine tusifosi maji yapande mlima.
Sasa mimi nitafosi atapanda.
Tumemkuta wapi huyu? Tumemkuta wapi huyu shangazi?
Guest. Si ana mtu mzima yule mamake.
Atoke kule arudi tena kwa mwana kwa mdada watu huko.
Huyu nitampeleka hospitali. Nitampima afya yake. Atarudi kwa mke wake. Sijui umenielewa? Zompa, mimi nikianzisha langu haliishi. Hivi Zompa unanielewa mimi vizuri? Ili jambo mimi light ningelijua toka mwanzo. Mpaka sasa hivi basi nahisi yule mwanamke angekuwa shazaa sasa hivi ana mtoto. Huyu mambo yake anapenda sana kuyafanya mambo yake ya siri siri. Lakini mwisho wa siku wanasema hivi, mficha uchi hazai.
hata kama shangazi, hata kama lakini nilikuwa
Umenielewa? Mficha malazi umauti humuumbua.
Ila mimi nakuomba shangazi, nakuomba haya mambo.
Sasa wewe umauti umekuumbua.
Ni video hii naanza hata nisipost. Yaani video yule dada kuonekana.
kwa ndugu yangu, unajua kiposti hiyo video mimi tutagombana unajua.
Mume wake sitamani aonekane.
Mimi na yeye hatutaelewana tena kamwe.
Nini? Yaani sikiliza.
Asije akafika kwa mwanaume. Kama una namba zake usio kumpigia simu. Asije akafika huko.
Namba ninazo na ninampigia simu ili vijana wengine wenye tabia kama hizi za Abasi wajifunze.
Asifike huko. Huyu atakuwa katika hali gani? Huwezi kujua.
Shangazi, lakini shangazi
Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Mke wa mtu.
Sasa huyu si ananiona mimi bado utajua hujui, utamjua.
unamjua mume wake yule unamjua.
Akikunyosha wewe, akili yako itakaa sawa.
Zompa.
Mpuuzi nini wewe?
Zompa. Zompa, ujue mimi nakulaumu wewe ujue. Tangu siku ya kwanza mambo nilishayakataa unajua.
Unanilaumu mimi? Kivipi yani? Yaani mwanangu si kwa mimi nakupambania muda wote unakaa vile mimi nacheza ndio sio?
Kunipambania ndio kulikuja hadi guest kunipambania.
Wewe.
Sasa guest mimi ndo nimekupeleka guest. Mimi ndo nimekupeleka guest. Wewe unajipeleka mwenyewe tena nilaumu mimi. Ha?
Sababu ni wewe bwana. Ah.
Kivipi?
Sasa Zompa sababu yake nini?
Shangazi, ngoja nikwambie kitu kimoja shangazi. Yule ni mke wa mtu. Hapa haya mambo shangazi, wewe unatakiwa uwe upande wangu. Mimi sipo na yule kwa kupenda unajua. Siko naye kwa kupenda. Ila maisha yangu mimi unayajua shangazi.
Ila
Bila yule mwanamke mimi siwezi kufanya chochote. Yeye ndo ananisaidia kula, kulala, kulipa kodi. Haya leo hii namwacha, naishije mimi mjini hapa?
Abasi.
Shangazi, hata vitu ninavyokuletea sometimes vinatoka kwa yule.
Hebu nyamaza nikusikilize. Kelele wewe Abasi, usinifedheshe mimi.
Sikufedheshi
Wewe Abasi,
Shangazi, hebu nisikilize. Shangazi.
Abasi.
Shangazi.
Abasi, hebu Zompa, hebu Zompa, Zompa tulia.
Nakuomba. Hebu ondoka naye.
Tulia.
Mimi ananitia hasira mshikaji.
Tulia kwanza.
Nendeni, nendeni mkamalize nyumbani basi kama vipi.
Wewe. Yule mwanamke.
Basi
Shangazi, ondokeni.
Hebu kwanza nisikilize.
Shangazi, nenda naye.
Wewe, hivi unajua mimi jinsi nilivyokulea mimi wewe? Unajua jinsi nilivyokulea?
Ongeeni naye, kaa na ndugu zako, ongeeni naye.
Alikulea yule mwanamke?
Mimi Ah, mimi nishachoka yani.
Hebu niambie, yule mwanamke, yule malaya mama, malaya mkubwa yule. Alikulea wewe? Alikulea?
Shangazi, ondoka naye.
Amekusomesha wewe yule? Anajua jinsi gani mimi nilivyohangaika na wewe? Eh? Alafu unasema mimi vitu vya muhimu na vikosa. Wewe mpaka umefikia hapo wewe, hapo ulipofikia wewe ni nguvu za yule mwanamke.
Tena mwanangu, mwanangu.
Shangazi, basi naomba
Hivi sasa unajua huyu anavyonikasirisha? Unajua anavyonikasirisha huyu Abasi?
Ndio maana nasemaje, nendeni mkamalizie nyumbani. Yaani bora mimi mshikaji ananiboa yani.
Huyu ana akili huyu. Yule mwanamke kakulea nini wewe?
Yaani mwanangu mimi nakupambania afu mwisho wa siku nakaa mimi nacheza yani, au sio?
Abasi, yule mwanamke kakulea nini?
Yaani mwanangu anasema eti mimi nakufuatafuata wewe unaendaje kule mwanangu unamwacha mdada watu? Unaona situation ngumu anazozipitia kila siku lakini wewe yaani uzingatie yani.
Abasi, nimekupambania mimi toka mdogo, nimekulea, umekuwa, nimekusomesha Abasi.
Alafu akitishwa kupigwa muoga kishenzi. Kwani unatafuta matatizo mzee?
Abasi, leo hii unanitamkia wewe, yule mwanamke anakusaidia?
Kwa maka mkeo. Shangazi, usilie. Usilie bwana shangazi.
Anakusaidia nini Abasi?
Usilie shangazi, ya mambo mimi naombeni, yani bora kama kuna ndugu zake huko wengine unawajua. Kaeni naye, ongeeni naye mshikaji. Anapoelekea ni pabaya na ataishia sehemu mbaya. Kama hivi anatembea mpaka na wake za watu huko akashasababisha matatizo. Mwanangu mikosi. Isije ikawa laana yule mwanamke inaanza kukutafuna taratibu hujui. Mikosi mwanangu mimi nakwambia.
Yule mwanamke anakusaidia nini Abasi?
Wake za watu kwenye maloji sijui mahoteli itakuja kukukosti mzee.
Unataka laana? Hivi hujui laana ya shangazi eh? Mimi nimesimama kama baba yako. Abasi nakupigania wewe. Abasi wewe ni mbovu. Abasi wewe sio mzima. Abasi leo ukilala kitandani yule mwanamke akusaidii chochote. Abasi akusaidii chochote.
Shangazi, usilie bwana shangazi. Yaishe bwana.
Atakimbia.
Gua basi aelewe, somo elewe.
Ataenda kutafuta mwanaume mwingine kama alivyokutafuta wewe. Abasi mwanangu, elewa hili.
Mimi nakuomba haya masuala asifike kwa huyo mwanaume. Kama kweli una namba zake simu, usije kumwambia.
Zompa.
Ni video yenyewe unaona kama ni kiposti cha kuja kusababisha matatizo.
Nakuahidi mimi yule mwanaume nampigia simu, wallahi wa billahi.
Sasa shangazi, hapo unakuja kuzidisha matatizo.
Nampigia simu ili amfundishe adabu. Twende nyumbani.
Vipi shangazi? Ah, shangazi, mimi nitaenda nyumbani lakini basi mwambie basi mbona Zompa hivi tena?
Twende nyumbani. Sasa nataka
Wewe ndio uelewe sasa.
Mwanaume ametokea wapi lakini?
Ndio uelewe ili asipige simu. Ongea vizuri na shangazi yako ili asipige simu.
Wewe mume wake unamjua, wewe mume wake ni askari huyo. Ah.
Ah, askari kwa askari akienda kazini wewe nyumbani huko ndo kujiachia wewe yani.
Sasa unataka kumwambia mwanamke wake sasa mwanaume wake inahusiana na nini sasa?
Nini?
Ndio mimi nakwambia bwana. Siku hizi mwanangu.
Nitamuoa na lani sasa. Ah, basi yameisha basi naomba nitamuoa wewe na lani. Nitamuoa. Sasa shida iko wapi? Si nataka nimuoe mtu ambaye
Hivi shangazi.
Abasi. Kati ya yule mwanamke niliokukuta naye gesi na yule mwanamke nyumbani na mimi, unamchagua nani?
Shangazi mimi nitamuoa. Ah, mimi nimekubali shangazi nitamuoa, lakini sitaki hizo habari zifike kwa mume wake bwana. Utanitafutia matatizo shangazi bwana.
Au unataka nikutolee lazi hapa?
Shangazi bwana tusifike.
Nikutolee lazi.
Jamani tusifike huko.
Nikutolee lazi nakuuliza, nikutolee lazi.
Bwana shangazi wacha hayo mambo bwana, acha bwana hayo mambo. Jamani tusifike huko.
Ndio ujue kwamba mimi shangazi yako.
Mimi naombeni basi ondokeni basi kama vipi kaongeni huko na ndugu.
Shangazi, lakini mimi simesema nitamuoa.
Shangazi, hebu ondoka naye, ondoka naye mshikaji.
Beba begi.
Ondoka naye, tunaomba mic hapa.
Yaani sitaki haya mambo yajirudie.
Mama Mike. Shangazi, naomba mic.
Sitaki yajirudie.
Hem, mtokeni taratibu shangazi, msitoke na vurugu jamani. Mtokeni taratibu. Naomba mic.
Na wewe usiongee bwana, wewe mnafiki.
Ah, kwa mimi mnafiki.
Sitaki unirekodi bwana. Sasa basi shangazi waambie wasinirekodi. Kwa nini unanirekodi njia nzima?
Acha hizo.
Kwani mimi nimekuwa mtuhumiwa mwanangu, mimi sielewi bwana.
Acha hizo babu.
Ah, bwana usinirekodi bwana, sitaki bwana.
Mwana unaniambia vitu na kuzingua.
Kwani mimi sitaki bwana, basi mwanangu tutagombana.
Na kuzingua Basi nakuzingua.
Tuzinguane tu. Kwani mwanangu mimi
Basi, basi na nini? Basi.
Basi,
Basi, una akili. Una akili wewe. Abasi, wewe hujapigwa wewe. Hujapigwa wewe Abasi. Hujapigwa wewe Abasi. Eh? Anajifanya chizi. Nataka nimnyoshe huyu. Nataka nimnyoshe huyu. Jinga nini wewe?
Hebu ngoja nimesahau na pochi zangu. Fala kweli. Mimi Zomba nikikwambia hili toto limerogwa na yule mwanamke, litanyooka tu.
Na wa mwanangu hii shida hii. Ah, kwa babake. Wasikie mkata video.